Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na WOLPER Stylish, tuko na TESSY Chocolate, tuko na Juma Lokole.
Okay.
Baada ya Esma kutangaza kwamba ndoa yake na Msizwa Chali, wamekuja na kumwandama, wakatoa maoni yao.
Ishapigika chini, wakatoa maoni yao.
Unajua tena mtu kama TESSY Chocolate aisha achana na nani?
Okay.
Na ule Dogo Slay.
Nani Aslay na huyu hapa ameshaachana na watu wengi, asili yupo na Lichi Mtindo,
Wolper naye ameshaachana na kina
Yankila Meja Kunta na nani yule sina nani alikuja aliyefunga ndoa siku moja ile akamvisha pete na mshikaji gani yule Suti Kibega sijui.
Kila Meja Kunta, Harmonize, ali Kibega.
Siku moja tu, wiki moja tu chali. Mahusiano mengi sana mpaka mwenyewe unajishtukia dai la mimi na mimi.
Sasa hivi yuko kwa Lichi Mitindo.
Sasa ipo kwa Lichi Mitindo, unaona kama vile mahaba ndo ameshakolea. Of course ni vizuri sana kama ukidumu kwenye uhusiano, ni kitu kizuri sana kwa sababu
TESSY Chocolate naye anasema kwamba yupo kwenye mahusiano takriban miaka 2 na mtu, lakini hatumfahamu.
na mtu, lakini hatumfahamu,
Kwa hiyo hata TESSY Chocolate inaonekana alipotoka kwa Aslay alikaa kwa muda mfupi sana.
Akapata mshikaji mwingine.
Wanawake hawajielewi.
Ni bora ila ukawa na mahusiano ya private
Na unaweza kukuta walianza kudeti kabla bado.
hata ipo na Slay. Ndio hivyo, unajua bana, jamaa wanawake wanaamini, unajua mtu kimwacha, kuna watu wengine yani mindset kujiseti kabisa ikae sawa kuwa na mahusiano mapya inachukua muda mrefu sana.
Sasa hapa naona Esma baada ya kuja kusema kwamba yeye bwana pamoja na familia yake walipania sana ndoa, ndio maana haikudumu ya kwake pamoja na Msizwa. WOLPER Stylish hapa akaja akasema kwamba sijui upoje yani wewe Yuda.
Kwa
WOLPER huyu anamwambia kwamba sijui upoje yani Yuda.
anajifanya kama vile anajitoa fahamu, anaamua kufunguka.
Sijui upoje.
Unajua yani Esma ameamua kufunguka sasa hivi vitu ambavyo vimemtokea kwenye ndoa yake. Yaani anaongea yani kabla watu kuanza kuongea wenyewe wale ambao wa Instagram, yani yeye anaanza kuyaongea yeye mwenyewe kwamba gari bana ilikuwa ni fake.
Ameanza yeye kuwapa habari. Sasa kwamba WOLPER Stylish, nakupenda sana dada WOLPER. Usije ukapoteza muda wako hata siku moja, maana haiwezekani nyinyi mastaa kuishi kwenye ndoa kwa kuwa maisha yenu pamoja na mahusiano yenu, mume anasema kwamba mumewapa watu wawaongelee watakavyo, na wengine wanaenda hadi kuroga bila sababu za msingi.
Umewapa watu.
Da.
Okay, kwamba manake nyie kwenye ndoa kwa sababu kuolewa, kwa sababu nyie mmekubali maisha yenu, mahusiano yenu, yani kila kitu cha kwako, kwa sababu wewe ni star, mwakabidhi watu wayaongelee.
Mastaa hawawezi wakaishi kwenye ndoa. Kwa hiyo usije upo kajisumbua.
Sasa of course ni kitu kibaya sana.
Wengine wanaenda kuroga.
Sasa mtu unajua kama umekabidhi kila kitu cha kwako kijulikane kwa watu, watu wanakuwa wanakuongelea, leo kafanya hiki na hiki, kanunua kitu fulani, kanunua kiwanja, yani kila kitu wanakuwa, maana yake umeruhusu wakiongelee. Mwezi mkafika mbali sana. Vitu vingine toka mfanye kuwa private.
Huyu anasema kwamba WOLPER kakae kwamba kaka yake aliongea shombo kwa rasta wangu Pettimani. Oh, siwezi kumwezesha mtu ana hela mara kwa nasema kwamba mara kwa d
Wadi kasahau.
kwa kwamba kasahau kama dada yake kazaa naye. Okay.
Kwa mtu wanamlaumu kaka mtu
Kwamba kaka yake aliongea maneno ya shombo kwa rasta Pettimani kwamba wewe siwezi kumwezesha dadangu kwa mtu ambaye hana hela, mara kuwadi na nini.
kwa rasta.
Kasahau kama dada yake alizaa na Pettimani hata kama hana hela.
Alizaa na Peti. Okay.
TESSY Chocolate hapa akaja akasema kwamba da, ila bibi harusi, ila babu harusi why, lakini
Baba harusi, babu harusi yule jamaa alikuwa anacheza pale.
anasema babu harusi anasema why, lakini
Au Msizwa mwenyewe why kafanya hivi?
why kafanya hivi.
Tayari sana.
Huyu hapa Juma Lokole akaja akaweka kiboji fulani vya kucheka kweli.
Juma Lokole alafu rafiki yake huyu. Unajua Juma Lokole alisema kwamba yeye Msizwa ndo alimshauri na kupeleka barua.
Yeye anacheka.
Kwamba peleka tu, leta tu, hamna tatizo. Mimi sinafahamu kwa sababu Juma Lokole alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu na Esma. Kitambo sana toka 2007 tumejuana na Esma sisi marafiki. Sasa 2007 mpaka asilimia miaka 13 maana yake wale ni ndugu sasa. Unaona bana mambo kama hayo.
Huyu hapa akasema kwamba afu Juma, wewe Juma, Kuna mama umemposti anakulilia.
Yule anayelia Juma, anayemlilia anasema Juma njoo njoo nione.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole, nimeamini kweli mwanafamilia umejua kulivumilia hili. Da.
Nimeamini kuwa kweli Juma ni mwanafamilia
kwa sababu aliamua kulivumilia
hili swala, yeye hajawahi kuliongelea.
Kabisa.
Hajawahi kuongea kitu chochote kuhusiana na Esma.
Kumbe ndio iko kwenye uzi.
Kwa maana yani yeye alikuwa anajua kinachoendelea, lakini alikuwa amekausha kimya. Sasa nikiongea mimi itakuwaje? Kwa sababu mimi ni mwanafamilia, ataonekanaje? Kwa hiyo alikuwa amekausha. Da.
Kwa sababu kwamba Juma, mbona leo Insta kutamu hivi? Mara Uchebe katoa fumbo, mara Esma huku, mara Mange Kimambi naye kaja na yake huku na huku, Mondi na Koffi Olomide anasema kwamba haya hakika ya Balkis yana kwamba haya hakika ya Balkis, yani sielewi tafrani tu.
Leo matukio kama yote, mara Balkis leo 40, mara nini, kwa mambo ni mengi. Juma Lokole anapewa taarifa.
Huyu anasema kwamba nataka nikuoe Esma.
Ataweza?
Wanaume si unajua tena wanangu aga wako chapu.
Unakuta wana mapema sana akiona mtu kaangushwa moja.
Tanzania si hivi sasa hivi watu tayari wameshaanza kumDM.
Nani Esma? Lakini
watu wanataka wapenye kwenye kwa yani pale hivi anacho, yani pale mtu anaingia ana wapenzi na Esma ila anataka aingie kwenye familia Kwa Mondi kweli.
ajulikane na yeye. Unajua kuna watu wengine wanaingia kwenye familia kutaka kujulikana. Na mimi
Kisha ingia pale hivi nikapiga mchongo fulani hivi kwa ile jina la Mondi lile, alafu nimemuoa dadake. Lazima
mbali sana. Hata nisipomuoa tu ile ukaribu tuna Esma mimi. Sasa hapo nitakuwa uende kwa sasa hivi Esma kama akatoka kwenye ndoa tuna hata miezi hata minne haijafika. Halafu tena sasa hivi aruhusu kuwa na mahusiano mapya. Changamoto. Sidhani kama unaweza kumpata kirahisi kwa sasa hivi. Labda usubiri sana.
Mtu ambaye anaweza akampata kirahisi ni Petimani.
Ya Peti, kwa sababu watoto wale afu nini unajua hata juzi niliona Peti aweza kuposti nani mtoto wake Taraji na yule Tahia walikuwa anawasuka rasi pale kwake kwenye saluni yake.
Okay.
Watoto wake wale watoto wote wa Esma. Manake yani wale wapo karibu wanawasiliana kama wazazi nini, mtoto kafanya kile kile kwa wanashauriana.
So hata siku ile alikubali kabisa Esma.
Kwamba kawaida sana tunaongea kama kawaida kwa sababu ni wazazi. Mimi na yeye tumezaa mtoto, lazima kupiga story mbili tatu ziwepo.
Na kurudiana. Akasema kurudiana inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu Akiamua.
Manake yupo tayari.
Itaongelewa sana nikapo hii wakitokea pop pop. Kwa wewe Peti umeshindwa kupata mwanamke mwingine mpaka unarudi kule ulikotoka. Na wewe Esma ulikuwaje? Itakuwa ni hatari sana. Lakini acha tuone, ya Mungu ni mengi.
Kweli kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Esma, kwa hela ipi ulionayo ujinunulie gari wewe? Baada ya kusema kwamba ana Vanguard yake ambayo anaiendesha kwa watu wasije wakasema ana gari ile ya Msizwa Akasema kwa hela ipi ulionayo ujinunulie gari wewe?
ya kupewa zawadi.
Wewe una uwezo wa kujinunulia makrimu. Makrimu tu, hela ya gari unatoa wapi kaka? Anasema kwamba eti nimejinunulia kwa hela yangu ipi? Lakini huyu hapa anaonekana ni mgeni Insta.
Mdada yeye anafanya gari ya zamani sana.
Alafu hiyo gari mbona amenunua kitambo?
Kitambo sana. Alafu
nimejinunulia, nilikuwa naipendaga sana hii gari na nini najua zile.
Alafu ni mfanya biashara. Alafu anafanya biashara, alafu sio kama analisha wale watoto wale wana baba zao. Wanataka baba zao watoe pesa. Kwa hiyo maana zile pesa anazopata yeye ni kwa ajili ya maendeleo yake mwenyewe. Kawaida sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.